Nilivyowaambia mwanzo, wana Simba, shughuli yetu ni fupi, hatuna madoido mengi, na kwa bahati nzuri leo naihifadhi sauti yangu, sitaki niichoshe, ake kesho ninatui. Nataka niwafundishe namna ya kutambulisha wachezaji. Wametuiga lakini hawajafika hata robo. Kesho tunakuja vingine.
Piga kelele!
Iga, this is next. This is next. Mheshimiwa Waziri, sasa tumkaribishe CEO, na baada ya kuzungumza CEO, CEO wetu huyu tumpigie makofi mengi. Sisi tunaofanya naye kazi, Mheshimiwa Waziri, sisi tunaofanya naye kazi tunamuita General. Tunamuita nani? Kwa jina lake huyu Crescentius Magori aka nani? General. Unajua ni cheo cha juu kabisa katika yale mambo yetu, si mnafahamu eh? Sasa huyu bwana kazi yake tunaijua, wana Simba wanaijua. Mimi kwa bahati nzuri nimefanya kazi na makatibu wakuu, kwa maana watendaji wakuu Simba zaidi ya 6. Ni declare interest kabisa. Huu ni mtu wa kipekee sana mheshimiwa. Yaani huu ni mtu wa kipekee, lazima niseme wazi wazi. Ni mtu anayejua kazi yake, mkali inapobidi, mpole, msikivu inapobidi, lakini kubwa kuliko yote ana passion na football na Simba. Unaweza ukawa unapenda football afu upendi Simba, au unaweza ukawa unapenda Simba upendi football. Huyu ana vitu hivyo viwili. Ukimuuliza hapo historia ya mwaka 74 anaijua ya Simba. Ukimuuliza katibu mkuu wa Simba mwaka 88 atakutajia alikuwa Mohamed Kavinga. Ukimuuliza ana uzoefu, ameshakuwa mjumbe kamati ya utendaji ya TFF, makamu wa rais wa TFF, mjumbe kamati ya utendaji ya CECAFA, mjumbe kamishna wa CAF. Unahitaji nini zaidi ya huyo? Kwa hiyo ni mtendaji mwenye kaliba ya Simba. Lazima uwe na mtendaji mwenye kaliba ya Simba. Shida yake moja tu ni Mkuria. Karibu.